Mtazamaji wa UoI Digital, karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Chimbo. Mimi ni Nduwayo Renovat na tutazama zaidi leo ndani ya machimbo zaidi, tutaenda poli kwa poli mpaka huko National Park Ruaha, katika hifadhi la taifa. Huko ndiko ambapo tunakwenda kuyachimbua maajabu na manufaa ya mnyama mkubwa tembo pamoja na jamii ya Barbaig. Lakini pia sio hayo tu, tutaangalia haswa zaidi kwa jamii ya uhifadhi wa Tanzania ambayo inafahamika kwa jina maarufu kama wildlife. Karibu sana.
Kitaalamu tunasema kwamba mnyama tembo ni mmoja ya wanyama ambao ni wanyama muhimu, wanasema keystone species. Wakaenda mbele zaidi wakasema kwamba tembo ni engineer wa ekolojia, maana kwa lugha nyingine wanasema ecosystem engineer. Maana yake ni nini? Tembo anaweza akasaidia kusambaza mbegu za mmea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, na ukumbuke kwamba tembo anaweza akatembea kilomita nyingi sana, pengine hata kwa siku anaweza akatembea kilomita 50. Sasa umbali ule wa kutembea kilomita 50 anaweza akatoa mbegu hapa akaipeleka sehemu nyingine, na ikasaidia sasa kubadilisha mbadilishano wa mimea hii kwenda kule na mingine kutoka kule kuja huku. Lakini pia tembo ana uwezo wa kutengeneza mapito kwa wanyama wengine. Wanyama wadogo wanashindwa kuvunja vichaka, lakini tembo kwa nguvu alizonazo anaweza akavunja vichaka. Sasa ile inapelekea kwamba kuna baadhi ya wanyama wanapenda sehemu zenye mapito, zenye njia, hapana vichaka vikubwa. Ile italeta jamii nyingine ya wanyama kuhamia pale, kwa hiyo atakuwa amesababisha makazi kwa wanyama wengine. Lakini pia tembo ana faida nyingine kwamba panawezekana paka pana sehemu ambayo ina ukame, maji hamna, lakini chini kidogo tunasema kimo cha chini au water table ipo karibu sana. Tembo anaweza akafukua akapata maji. Wakati anapata maji na wanyama wengine wanakuja kunywa maji. Lakini tembo pia ana faida kiuchumi kwa sababu watalii wengi huwa wanakuja kutizama tembo, na ukiangalia kwa mfano kwenye hifadhi yetu ya taifa ya Ruaha ni moja ya ecosystem East Africa yenye idadi kubwa ya tembo, kwa hiyo na wakubwa kwa maumbo. Kwa hiyo maana yake wageni wengi wakija Tanzania wangependa kuja kutembelea hifadhi ya Ruaha kwa sababu ina idadi kubwa sana ya tembo na wenye miili mikubwa, na hii inapelekea kuchangia kwenye pato la taifa kupitia sekta ya utalii na maliasili. Lakini pia mnyama tembo kwenye vijiji ambavyo vipo pembezoni mwa hifadhi ya taifa, unakuta kwamba mzunguko wa pesa unakuwa ni mkubwa kwa sababu vijana wengi au walio wengi kati wa wanakijiji wanaoishi pale wanakuwa wametoka kuajiriwa huko ndani kwenye makempu ya utalii, kwa na wenyewe wanajijengea kipato. Lakini pia makempu ya utalii yanaweza kuja kununua vitu vidogo vidogo kama matunda, groceries, labda soda, bia na nini, ile inapelekea kugenerate income au kuspeed hapo ile mzunguko wa pesa. Na vile vile kwenye masuala ya kitamaduni sasa, kwenye tamaduni za watu wa humu ndani wenyewe kuna vitu ambavyo wanavipata kupitia mnyama tembo, pamoja na kwamba hata kama haijawa officially, lakini unaweza kukuta kwamba kuna maradhi mengine wenyeji wa hapa ukiwauliza wanakwambia haya maradhi dawa yake ni kinyesi cha tembo. Na kwa sababu tembo anakuja mpaka huku nje kwenye maeneo ya makazi tofauti na kule hifadhini, wenyewe wanakuwa wako free kupata kile kinyesi cha tembo. Kuna ugonjwa wanasema unaitwa degedege, kwa kitaalamu wanasema conversion. Conversion ile inapata hasa hasa watoto wadogo chini ya mwaka 0 mpaka miaka 5 au 6 hivi. Sasa wenyeji wa eneo hili huwa wanatumia kinyesi cha tembo, tembo mchanga yule ambaye sio mkubwa, kama dawa kwa mtoto ambaye anapata conversion. Kwa hiyo mara kwa mara kipindi cha mwanzo wa mwezi, katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi huwa wanachanganya kile kinyesi cha tembo na maji, wanampa mtoto kama juisi. Kwa hiyo ki traditionally ile ni faida ya tembo kwa sababu wenyewe wanaamini na wasaidia, na kweli nawasaidia kwa sababu watoto wao hawaugui na wameamini hivyo. Kwa hiyo nadhani hizo ndizo faida za tembo tunazo.
Tembo na faida nyingi. Watalii wanakuja kutoka nje za nchi, wanakuja kuangalia tembo. Pia kinyesi chake ni dawa.
Kipindi cha nyuma ilikuwa sisi ni tunawawinda wanyama kama tembo na wanyama wengine. Sasa tulikuwa tukiwinda tembo tunakuwa kama mashujaa. Kama huyu ni kijana, sisi huwaga hatuibila, sisi tukiwinda tembo huwa tunapata ushujaa. Nitampata dada kwa wale wazee wale tukienda kuoa tunatoa asali na tunaweza tukatoa asali kama debe 3 debe 4, ila ni tunapofanya sisi wa Barbaig, sisi hatutoagi hela, tunatoaga asali na vitu vingine.
Sisi kama Wildlife Connection au Jamii na Uhifadhi Tanzania tunakuwa tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba jamii inayozunguka hifadhi ya taifa ya Ruaha inakuwa na mahusiano mazuri kati ya yenyewe na wanyamapori. Na shughuli haswa ambazo tunazifanya, ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunafanya elimu, kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na uhifadhi wa wanyamapori au umuhimu wa kuwatunza wanyamapori, ambayo hii elimu tunaitoa kwa njia ya sinema kwa mashuleni, lakini pia vijijini. Hizi sinema zinakuwa zina maudhui ya uhifadhi wa wanyamapori, na mara nyingi hizi sinema zimekuwa zinahudhuriwa na watu wengi sana. Ukiangalia kwamba watu wanapenda kuja kuangalia michezo ya kwenye video na nini, kwa hiyo unakuta mnafikia kundi kubwa kwa wakati mmoja. Shughuli nyingine ambayo tunaifanya huwa tunafanya tunasema monitoring and protection. Monitoring and protection, tunaangalia ile mwenendo au incidences ambazo zinatokea kwenye sehemu za makazi ya watu ama mashambani. Tembo wameharibu mashamba ya watu, sisi tunaenda pale tunachukua coordinates, tunaangalia ni kiasi gani kimeharibiwa, idadi ya tembo waliokuwepo, na baadaye sasa tutatumia zile data ambazo tumezifanya kujua ama kutambua yale maeneo ambayo yamekuwa yamekithiri migogoro kati ya binadamu na tembo. Lakini pia tukishapata hizo taarifa, tunachokifanya sasa, hii inatupelekea sisi kwenda kugundua kwamba tutafanya nini. Tutafanya nini kwamba tuna mbinu mbili ambazo tunazitumia kupunguza migogoro kati ya binadamu na tembo. Tunatumia uzio wa mizinga, lakini pia tunatumia uzio wa pilipili. Hii mizinga huwa tunaigawa kwa wananchi kwa mashamba darasa, tunatumia shamba darasa. Tunagawa, tunatengeneza uzio wa fence kwa kushirikiana na wananchi wa kijiji husika, tunawaonyesha kwamba inatakiwa ifanyike hivi. Pamoja na kwamba changamoto imekuwa hatuwezi kuwafikia wote, lakini kwa kiasi chake tunaweza tukatoa elimu au funzo kwamba wanaweza kutumia uzio wa mizinga. Lakini pia hivyo hivyo tunafanya kwenye uzio wa pilipili. Kazi nyingine ambayo huwa tunaifanya sisi kama shirika, tunahakikisha kwamba jamii inayozunguka hifadhi ya taifa Ruaha inapata kitu tunasema kujikwamua kwa kipato. Maana jamii ikikaa hapa ikiona haipati chochote ambacho inakipata kulingana na kuendana na uhifadhi wa wanyamapori, unaweza kuta inawapelekea wao kwenda kuwinda nyama ama kuenda kutafuta asali porini. Sasa sisi kama shirika tukaona kwamba programs au livelihood program, alternative livelihood program kama ufugaji kuku, ufugaji wa mbuzi na ufugaji wa nyuki itaweza kusaidia hichi kitu. Kwa hiyo kuna vijiji ambavyo tayari tumeshaanza kufanya hizo program. Kijiji cha Mafuruto kiko wilaya Iringa, lakini pia kijiji cha Malizanga kiko Iringa, Kisilwa na Kitisi tumefanya hivyo. Lakini kwa wilaya ya Chamwino ambapo pia tunafanya kule, tuna kijiji cha Mondomela, Chinuguru na Ilangali. Vyote hivi tumevigawia hizi program za livelihood program. Hatujafikia jamii yote, lakini kwa kiasi fulani ili inawapelekea waone kwamba kweli licha ya kulinda uhifadhi au kuhakikisha kwamba wanatoa nguvu kubwa kwenye uhifadhi, lakini kuna benefit au kuna faida wanaipata kwenye swala la uhifadhi. Hii ilianza kama research project ya PhD ya founder wa hii NGO, Sarah Maisonneuve. Yeye 2010 alivyoanza nani PhD study yake, aliona kwamba kuna tatizo kubwa la migogoro kati ya binadamu na tembo. Lakini pia kulikuwa kuna shida kubwa kwamba even mtu wa kawaida alikuwa hawezi ku appreciate au ku recognize kwamba kuna bushmeat activity inaendelea, kwamba kuna watu wanafanya biashara ya uwindaji na nini. Ilikuwa ni nadra sana kumuuliza mtu issue za uwindaji au nini akakujibu. Lakini siku hizi unakuta kulingana na vile ambavyo tumetoa elimu na watu wanaona kwamba kumbe hichi kitu ni kitu cha kukemea, kitu cha kuongelewa na watu. Unaweza mkaa kwenye mikanda ya video ukashangaa mtu anasema fulani mbona ulikuwa jangili, lakini uzuri mmoja umeacha. Au wengine wanakuja, kuna wakati fulani tulipata mtu amekuja akisema kwamba jamani, mtego huu hapa nimeleta mimi nilikuwa mwindaji lakini sasa hivi siwindi tena. Sasa changamoto inakuja kwamba siwezi kwenda mamlaka ambazo zinazuia hichi kitu kama TANAPA. Anaona kama sisi ndio watu ambao anaweza akawaeleza, kwa sababu sisi tunavyoenda kule tunaenda friendly, hatuendi kuenda kumkamata mtu wala nini, tukiwahimiza umuhimu wa uhifadhi. Migogoro inazidi kuongezeka siku hadi siku, na imeonekana kwamba kuongezeka kwa binadamu duniani, tunasema human population increase, lakini pia climate change ni moja ya sababu kubwa sana zinazopelekea migogoro kuongezeka. Lakini sasa namna gani tunaweza kuihandle? Sisi kama Wildlife Connection ama Jamii na Uhifadhi Tanzania tunakuwa na changamoto tuseme labda ya kuwa na zile modern tools za kuweza kufanya Monitoring na protection ya elephant kuenda kwenye mazingira ya watu. Kwa mfano tungeweza tukasema tunafanya collaring. Collaring ile ingesaidia kufanya alert kwamba tembo kabla hajafika karibu na eneo la binadamu au sehemu ambayo binadamu anafanya malisho, amini makazi na kilimo, kabla ya kufika pale tumeshaanza kutrack kwamba oh, elephant yuko labda distance mita 500, kilomita 1, kilomita 2. Tutoe taarifa kwa mamlaka husika kama KDU na TANAPA, bwana, kuna tembo 1 2 3. Kwa hiyo zinakuwa kuna ranger post kila labda kilomita 2, kilomita 3, ile ingesaidia. Sasa hii kwetu sisi ni changamoto, lakini nadhani siku za mbeleni inaweza katatulika kwa sababu hili ni swala la fandi. Swala la kufanya collaring sio hela kidogo, ni hela nyingi, pesa nyingi, na tungetamani kweli kufanya hivyo, lakini sasa unakuta kwa sababu fandi iko limited na zile approach ambazo ni modern approach ambazo tungeweza kuzitumia zenyewe zinahitaji kipato kikubwa. Sasa tunahitaji kutumia hizi ambazo tunazifahamu. Kuna traditional na lakini hizi common ambazo tunazijua sisi ndo tunapambana nazo. Changamoto tunayo ni fund, lakini pengine huko mbeleni tutakuja kulitatua hili tatizo.
Na kama nilivyokuahidi katika chimbo, nimekwambia kama nitazama ndani zaidi, ndani ya mapoli chini kwa chini kabisa, nitaingia mpaka machimboni kule kabisa katika hifadhi la taifa linaloitwa Ruaha. Mimi binafsi bana nimejifunza mengi katika chimbo hili, ambapo mkurugenzi amezungumzia faida za tembo, mnyama huyu ambaye ni mkubwa, ambaye anaweza kabadilisha mandhari, lakini pia tumesikia jamii binafsi namna gani wenyewe wananufaika kupitia mnyama huyu tembo, lakini kwa mlengo wa kuwa wakimuua basi wanapata kuwa mashujaa, hasa kwa vijana. Kwa namna vipi wenyewe wakishaua baadhi ya wanyama ambao ni wakubwa wanaonekana ni mashujaa. Nikiripoti kutoka Hifadhi la Taifa Ruaha, mimi ni Nduwayo Renovat wa UoI Digital, bila kumsahau Jerome Sengiyumva kwenye kamera.